Baadhi ya wananchi wa Tanzania wametoa maoni yao kuhusiana na kauli aliyoitoa mmoja wa wabunge nchini Kenya, Charles Njagua almaarufu Jaguar, kuwataka raia wa nchi jirani ikiwemo Tanzania walio nchini humo wahame ndani ya masaa 24 kabla ya kuondolewa kwa mabavu na kipigo. Ya Jaguar imezua taharuki nchini Tanzania na kumfanya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kulitolea ufafanuzi swala hilo. Leo hii KTV TZ Online tumezungumza na baadhi ya wananchi, hususan walio viongozi, kuona kwa upande wao wanazungumziaje sakata hilo.
Kwanza tunasikitika na kauli ya Bwana Jaguar. Huyu ni kijana ambaye amekuwa pale Nairobi akiwa mtu ambaye anafanya sanaa kwa maana ya muziki pale nchini Kenya. Ni mtu ambaye kwanza amekuwa ni kivutio kwa vijana. Kauli ambayo jana ameitumia, na sidhani kama ni msimamo wa serikali, lakini pia Jaguar amesahau kwamba katika nchi zetu hizi tano kuna yale ambayo tukisha kubaliana kwamba tutakuwa tumefikia stage hii, kwa maana kuingiliana na watu, tutakuwa nchi zetu hazina mambo ya passport. Sasa tutakuwa tunaweza kuingiliana tu kwamba tunaweza kucross huku na huku ili mradi tufanye biashara. Sasa Jaguar anachokiongea labda hakijui. Ukiangalia nchini Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, Wakenya wanaoishi hapa ni wengi sana. Tanzania ni soko la Kenya, kwamba Kenya wana bidhaa nyingi wanazoziuza hapa Tanzania, na Tanzania sisi mazao yetu tunapeleka Kenya. Kwa hiyo tumekuwa marafiki na ni ndugu. Na anasahau kwamba kuna Watanzania wamezaliwa Kenya na wanafanya shughuli zao kule. Kuna watu ambao kimsingi wamezaliwa Tanzania wanafanya kazi zao Kenya. Kuna wengine wamezaliwa Kenya wanafanya shughuli zao hapa. Kwa hiyo yeye ni muombe tu Bwana Jaguar, na kimsingi sidhani kama taarifa hii itamfikia, ajue kwamba tunataka siku moja nchi hizi ambazo zinaitwa Afrika Mashariki, na nimeona Kongo wanaomba kuingia. Sasa tukianza kubaguana namna hii tutafika? Tunataka baadaye tuwe na umoja ambao baadaye utakuwa una maana. Sasa na niwaombe sana wabunge wa Afrika Mashariki, bunge la Afrika Mashariki sasa na yenyewe lije na kauli ambayo itatoa way forward, kwa sababu bunge la Afrika Mashariki linaleta wabunge wote, wabunge wa Tanzania, wabunge, sisi tunapeleka wabunge 9 na Kenya nadhani wabunge 9 na kila nchi inapeleka wabunge 9. Waje na kauli ambayo kimsingi itatanzua mgogoro huu, na Wakenya, wabunge wa Kenya watoe statement ambayo kimsingi watalani kitendo hiki. Sisi tunaweza kuongea, lakini inaweza kuwa kumbe ni mission ya hao watu. Huyu ni mbunge sasa. Lakini naamini kwamba Wakenya na wenyewe hili jambo hawawezi kulikubali, kwa sababu na wao ni wanufaika wakubwa katika nchi ya Tanzania. Mimi naamini kwamba kuanzia sasa hivi nadhani hatua zingine nzuri zitachukuliwa ili kuweza kupiga hatua.
Kwa majina mimi naitwa Amina Ali Yakubu, ni diwani wa viti maalum katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na vile vile niko katika halmashauri ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Kusema kweli, kutokana na kauli ambazo amezitoa mheshimiwa mbunge wa Kenya, ni kauli ambazo zinatakiwa kupuuzwa, tena za kipuuzi mimi naweza nikasema, kwa sababu inaonekana hajitambui. Angeweza kujitambua kama yeye ni kiongozi, sidhani kama angeweza kuzungumza kauli kama zile za kukatishana tamaa, ambapo ukizingatia sisi tuna ushirikiano mzuri tu Afrika Mashariki na Kati. Tuna ushirikiano mzuri hususan kwa viongozi pamoja na wananchi wetu. Na Watanzania ni wataratibu sana kusema kweli, lakini kwa kauli ambazo kazitoa kama Mtanzania, ni waombe Watanzania wenzangu tuungane na waziri mkuu kwamba tuzipuuze, ni za kipumbavu.
Kwa majina naitwa Leila Hussein Madibi, ni diwani kutoka halmashauri ya Ubungo, lakini pia ni diwani katika halmashauri ya Jiji. Kiukweli hii kauli aliyoitoa mbunge Jaguar kutoka katika nchi ya Kenya ni kauli ambayo si ya kuashiria mashirikiano ambayo kwa sasa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki ziko katika kujenga mahusiano, kwa maana ya kujenga mashirikiano katika nyanja mbalimbali. Sasa kauli kama hii kiukweli inavunja nguvu, lakini pia inaleta mparaganyiko ambao hauna maana ukizingatia Wakenya, Watanzania wote ni ndugu, tunaingiliana katika maeneo yote. Kwa hiyo kwa kauli kama hizi viongozi nadhani ni wakati mwafaka sasa wachukue hatua stahiki kwamba waweze kuzifuatilia na kuweza kuzizuia zisiweze kuendelea ili zisababishe kuvunjika katika haya mashirikiano yetu ya Afrika Mashariki ambayo tunakwenda nayo vizuri.
Kwa maana hiyo ikawa mbaya sana, kwa sababu sisi na Kenya tumekuwa ni watu ambao ni marafiki wa kudumu kwa kweli. Tuna muda mrefu sana katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo nahisi kama jambo hili kuliongelea yeye lisije likawa jambo kubwa sana, maybe labda ipatikane mtu au viongozi au kuwasiliana na serikali yao, then kujua namna gani anaweza kaongea naye yeye kama mbunge tu, kwa sababu pia ni mbunge, sio kwamba ni mtu mkubwa ameongea katika taifa zima, hapana, ni mbunge, na ukizingatia ni mbunge wa sehemu moja tu, yani mimi ni sehemu fulani tu katika sehemu ya Kenya. So kulichukulia kwa mapana marefu sana, maybe inaweza ikawa ni haki, lakini pia inaweza ikawa sio haki vile vile. So cha msingi ni kuangalia kwamba kama kuna uwezekano atafutikane mtu labda ili jambo lijadiliwe zaidi, tuone inafikia wapi, ili isije ikafika pabaya zaidi. Ila kwa kauli aliyoongelea hakika sio njema sana kiukweli.
Kwa jina naitwa Mauya Msuya, nasoma chuo cha usimamizi wa fedha Dar es Salaam. Mimi kama Mtanzania mzalendo nimeguswa sana na kauli aliyoongea mbunge wa Kenya kwa jina maarufu Jaguar. Ni kauli ambayo kiukweli inaleta uchochezi kati ya sisi Watanzania na Kenya. Ila kama waziri mkuu alivyosema, waziri mkuu wa Tanzania alivyosema, ni kauli ya kuipuuzia, kwa sababu hata hivyo kauli ya Mheshimiwa Jaguar sio kwamba ndio kauli ya serikali. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kuipuuzia, kwa sababu ni kauli ambayo inaweza ikaleta vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kuhusu hilo, Watanzania msiwe na shaka na mambo yataendelea kama ilivyo. Mipaka ipo wazi, tutafanya biashara Kenya na wenyewe watakuja watafanya biashara Tanzania, na kauli yake ile hatuitilii maanani kwa sababu yeye sio serikali ya Kenya. Yale ni maoni yake na sisi tumepuuzia ile kauli kama waziri mkuu alivyotuambia tupuuzie.